Nimepewa ruhusa na seniors wangu Kibatala, Mzee Mughwai na Mpoki. Deferring of a witness inaruhusiwa kama alivyosema, lakini ni kwa mazingira. Ukisoma kile kifungu sio kitu ambacho kinafanyika at will, lazima kuwe na mazingira. Sasa hawa wenzetu wanafahamu, kuna kesi moja wanaitumia sana, kesi ya Mirzai na wenzake, maamuzi ya Court of Appeal, ambayo anasema mtu yoyote ambaye at one point in time ameshahusika na kielelezo anaweza akakitoa. Ipo decision ya Court of Appeal. Sasa shahidi kaeleza ushahidi mrefu sana kwamba hicho kielelezo kimeshapita kwenye mikono yake. Sasa hatujui ni kwa nini wenzetu wanasema awe deferred ili huyo mwingine aje atangulie kutoa ushahidi alafu ndio yeye arudishwe tena. Deferring of a witness inaruhusiwa, lakini kuna mazingira, sio not always. Na katika mazingira haya tunasema kesi ya Court of Appeal ya Mirzai, nitaomba nipatie mahakama full citation, lakini it is a very known case, very common case kwenye admissibility of evidence. Court of Appeal walishasema. Kwa hiyo sioni sababu ya wao kumdefer shahidi huyu. Mwenzangu Kibatala ataongezea kitu.
Mheshimiwa Kibatala.
Mheshimiwa, ukisoma wording ya Mheshimiwa, deferring of a witness is not a matter of cause, ni a matter of discretion. Na kifungu hichi hakikuwekwa kwa ajili ya kuupa upande fulani convenience, kiliwekwa kuipa mahakama discretion ya kuenhance power yake ya control proceedings. Na ndio maana operating word pale ni kwamba ambaye ana defer ni mahakama, the court may. Kwa inaweza ikadefer yenyewe suo motu kutokana na mazingira yaliyoko mbele yake, au ikapermit presumption kwamba upon application. Lakini maneno yote mawili ni indicative of judicial exercise of discretion, na source zake za judicial exercise of discretion ziko nyingi: common sense, orderly conduct of proceedings, lakini kubwa kuliko yote ni sababu za kisheria. Wenzetu leo ulipowauliza iwapo wako tayari kuendelea na usikilizwaji, walikuambia without qualification kwamba wako tayari. Hakuna mara popote walitoa antecedent information kwamba mheshimiwa, tutakwenda na shahidi huyu mpaka kipande fulani, halafu tuta make this and this application. They never did. Na hata sasa hivi wakati wana place hayo maombi ili mahakama ipermit the deference ya hiyo testimony, wameongea in very general terms kwamba wanaomba ushahidi wa huyo deferred mpaka mchunguzi aje afanye mazoezi fulani ya kutoa ushahidi. Mheshimiwa, hiyo sio sababu ya kisheria wala ya kimantiki.
Ni nini kilichowazuia kujipanga vizuri? Aje kwanza huyo mchunguzi atende into evidence hiyo flash disk, halafu baadaye shahidi huyu aje atoe ushahidi without interruption, because this is legally and factually cumbersome what has just happened, and that application swims in a sea of cumbersomeness, and we move you to so find.
Sorry. Okay, endelea.
Mheshimiwa, samahani dakika moja, kuna authority ya Court of Appeal nilikuwa naitafuta sasa inafunguka taratibu, ambayo ilifafanua. Sekunde moja, naomba nivumilie mheshimiwa. Mheshimiwa, ni criminal appeal namba 159 mwaka 2015, Mashaka Juma Ntalula dhidi ya Jamhuri. Criminal appeal namba 159 mwaka 2015,
100 na ngapi?
Criminal appeal namba 159 of 2015, Mashaka Juma Ntalula versus the Republic. Na ujumbe wa jumla katika shauri hilo la mahakama ya rufaa ni kwamba kudefer ushahidi wa shahidi is not a matter of cause, bali one of proper exercise of judicial discretion. Kwa hiyo mheshimiwa, tunapinga maombi hayo. Ni maombi ambayo yako disruptive to the orderly conduct of proceedings. Ni maombi ambayo net effect yake ni kupoteza tu muda. Basically, we have not, yani, we will not have achieved anything today, anything meaningful. Kwa hiyo, kwa sababu kifungu husika kinaruhusu, samahani, kwa sababu 147.4 147.4 kifungu cha 147 kifungu kidogo cha 4 cha sheria ya ushahidi sura ya 6 kama marekebisho mwaka 2022 kinaruhusu shahidi kuwa recalled kwa ajili ya examination in chief au further cross examination. Uamuru shahidi huyu amalize ushahidi mpaka pale atakapoishia, ahojiwe maswali, na upande wa mashtaka watumie fursa ya kisheria ya 147.4 kumuita tena for further examination in chief baada ya huyo mtu wanayekusudia aje kutoa kielelezo kuwa amekitoa, kwa sababu bottom line tumemsikia hapa anatafsiri mpaka effect ya maneno, so hakuna kitu cha ziada ambacho kwenye ushahidi wake ukiacha kutambua, yani ukiacha masuala ya utambuzi wa content za hiyo exhibit, essence ya ushahidi wake, yeye ndo aliye discover stroke aliye design crime. Kwa kama wenzetu ndipo alipoishia kwa maana ya ushahidi wake, waamriwe watafute exit point, wafunge ushahidi, tumuhoji kuhusu namna alivyotambua utendaji wa kosa. Halafu huko mbeleni kama bado wanakusudia watamwita tena, sheria inaruhusu aje kudeal na content ya hicho kitu, kama kweli basi kitaingia kama exhibit, kwa sababu hatari ya hii order ukiwapa carte blanche ni kwamba Mpaka leo hatufahamu kwamba hicho kielelezo kama kitavuka kizingiti cha objections, na tunaarifu kwamba tunakusudia ku object. Sasa hatujui mahakama itaamua nini kwenye objection. Hatari ni kwamba ukisema unaruhusu kudefer ushahidi wa huyu, unaweza kujikuta ushahidi wake unakuwa deferred sine die bila kujua ni lini ataitwa tena. Sasa justice, orderly conduct proceedings, common sense, sheria vyote haviruhusu speculative approach ya namna hiyo. It's not the domain of the court to engage itself in speculative undertakings that are not predictable. Kwa tunaomba Mheshimiwa Hakimu waamriwe wamalize ushahidi wa shahidi huyu, tumuhoji maswali, alafu watatumia 147(4) kumuita aje kufanya zoezi lilobakia vis-a-vis hicho kielelezo, kama kweli basi kitavuka hiyo threshold. Yeah. Kwa sababu huyo shahidi akifa kwa mfano kabla ya kuja, I mean there are so many speculative issues ambazo mwisho wake hatuuoni mheshimiwa. Lakini pia hata wewe unapoandika oda yako kwamba umedefer, lazima mtu anaenda kuangalia faili mbele aone kulikuwa kuna sababu ya msingi na sio tu kwamba ombi lilitolewa likakubaliwa. So we strenuously and insistently object to that prayer. We'll rejoin at a later date, I mean later hour.
Mheshimiwa Mpoki, ni tayari mmeshamaliza? Mshamaliza. Mheshimiwa Katuga Nasoro, wakili wa serikali.
Mheshimiwa Hakimu Mkazi Mkuu, nitaanza kujibu hayo mapingamizi yao, alafu kama kuna kitu nitakiacha wenzangu tutaomba wapate nafasi nao kuchangia. Lakini Mheshimiwa, nimewasikia wenzetu kwenye lile ombi ambalo sisi tumeomba. Kwanza tu Mheshimiwa, naomba mahakama yako inoti, kulikuwa kuna mapingamizi yenye kujichanganya. Kiongozi wa jopo amesema hakuna hiyo sheria inayoruhusu kuahirisha ushahidi, lakini tunaishukuru mahakama ikamuonyesha kifungu tulichokitaja. Najua kakaangu hapo kidogo alipitiwa. Lakini cha pili, wanakubali kwamba kipo kifungu kinachoruhusu kuahirisha ushahidi wa shahidi fulani mpaka shahidi mmoja au zaidi ya shahidi mmoja atoe ushahidi, basi ushahidi mwingine aje amalize ushahidi wa nani. Wanakubali uwepo wa kifungu cha 147 kifungu kidogo cha 5, lakini wanasema hiki ni discretion ya mahakama, na wanasema mahakama itumie busara katika kutumia hivi discretion katika kutumia utashi wake. Na sisi tunaungana nao kwenye hilo, tunaungana nao kwamba mahakama itumie busara katika kutumia utashi wake kuamua jambo hili, na hilo linaungwa mkono na kesi aliyoitaja kakangu Kibatala kwamba ndugu yangu kwamba mahakama inasisitizwa kutumia busara katika kutumia utashi wake. Tunakubaliana nayo kabisa. Lakini mheshimiwa, kifungu cha 147 kaka yetu Kibatala anatuomba tuendelee naye huyu shahidi, alafu tuje tumrecall kwenye sub 4. Kwa hiyo anakubali matumizi ya sub 4 ya section 147, lakini anakataa matumizi ya 147 sub 5. Sub 5. Mheshimiwa, vifungu havitungwi kwa ajili ya kumfurahisha mtu na havipo hapa kwa ajili, they are not for cosmetics mheshimiwa. Vipo kwa ajili ya kuisaidia mahakama ifike katika kutenda haki.
Mheshimiwa, haki haiko upande mmoja kama ambavyo wenzetu wanataka iwe. Wanasema hivi vifungu havimfevi upande mmoja. Hata sisi hawajawahi kukitumia wao tukakipinga. Kwa hiyo hiki hata wao wanaweza wakakitumia. Hakijasema na upande gani, ila kimesema examination ya witness, jinsi ya kumuongoza shahidi.
Mhm.
Mheshimiwa, shahidi wetu amelay foundation alivyofanyia kazi na kielelezo alivyokipeleka kwa ajili ya kufanyiwa utambuzi, amini kwa ajili ya kufanyiwa uchunguzi samahani. Lakini mheshimiwa, shahidi ameonyesha uwezo wa kutambua na yale yaliyokuwepo mle ndani kwa jinsi alivyotoa ushahidi. Ushahidi wake umelalia kwenye picha mjongeo ambayo yeye ndo anayezungumzia, ndio ushahidi wake.
Mhm.
Mheshimiwa, mahakama yako tukufu inatoa haki kwa pande zote mbili kusikilizwa kwa haki na kwa utimilifu. Tunaposema shahidi huyu hajamaliza, ina maana hatujasikilizwa kwa utimilifu. Sasa tunalazimishwa tufungie hapa, shahidi afanyiwe cross examination eti kwa sababu kuna nafasi ya kumrecall.
Mhm.
Itapita cross examination, mheshimiwa, umeleta video hapa, sijaleta, imeishia hapo. Alafu unasema tutamrecall aje alete video. Mheshimiwa, hii tunaingizwa kwenye afterthought. Yaani wakishamuuliza umeleta hiyo video hapa, sijaleta. Alafu tuje tena alete aje azungumzie hiyo video. Si afterthought mheshimiwa. Hivi vitu vipo kisheria. Ndio maana nasema hivi vifungu haviweki kwa ajili ya kumpendezesha mtu au kwa kama mafuta ya kupaka hivi. Hapana mheshimiwa. Busara za bunge zilikuwa kwa ajili ya kuweza kucontrol proceedings mheshimiwa. Ni kweli shahidi yoyote anaweza akatenda kielelezo, shahidi yoyote anaweza kutenda kielelezo. Wako sahihi.
Mhm.
Mheshimiwa Hakimu Mkazi Mkuu, kila kesi itaamuliwa kutokana na mazingira yake. Kwa maana nyingine pia itaendeshwa kutokana na mazingira yake. Kwa sababu itaamuliwa kutokana na mazingira yake, itaendeshwa kutokana na mazingira yake. Mheshimiwa, imekuwa taratibu. Kwa mfano kesi za madawa, anaweza kaanza mchunguzi kutoa vielelezo
Mhm.
kwa sababu sheria zinaruhusu hivyo. Na kesi ya ndugu yangu aliyoitaja ya Mirza, sio hiyo tu, hata ya Sharifu Mohamed na wenzake dhidi ya Jamhuri imesema who is competent to tender kielelezo, imesema kwa wewe huko mbaya kabisa. Lakini mheshimiwa, nature ya shauri hili tunazungumzia computer data, tunazungumzia electronic evidence mheshimiwa, kuna sheria zake. Mheshimiwa, kakangu Kibatala alisema huyu anataka kucover section 18.
Mhm.
Wako aware na section 18 ya Electronic Transaction Act mheshimiwa, inayotaka kabla kielelezo hakijafika useme ni jinsi gani kimepatikana, kimekuwa stored, amini kimekuwa jinsi gani kimekuwa generated, stored na mambo mengine bila kuyafafanua sana. Mheshimiwa, aje mtaalamu atoe kielelezo bila kuonyesha haya, unawezaje kukiamulia hichi kielelezo kipokelewe kisipokelewe? Ndio yale yale tutarudi tena. Hawajalei foundation, hawajalei foundation. Tukilei foundation na tumalizie. Sasa ni kipi? Wema upi ufanyike? Mheshimiwa, kifungu hiki kipo kwa ajili ya mazingira kama haya. Sasa kifungu kipo, alafu tunataka tukikataa. Mheshimiwa, tumelay foundation, kitu alichokifanya huyu, jinsi alivyo generate hicho, jinsi alivyokistore na alivyokitransmit kwenda kwa mtaalamu. Mtaalamu kama atakuja kikataliwa, kisipokataliwa, mheshimiwa, hata kielelezo kikikataliwa, huyu anakuwa recalled kuja kumalizia ushahidi wake. Sasa ndo atamuuliza maswali. Yaani huyu shahidi kishakuja mahakamani anatakiwa kuulizwa maswali kwa maana ya kifungu cha 147 kinazungumzia mtu atakuwa in chief, atakuwa cross examined au re-examination, re-examined if any.
Kwa hiyo muda huo utafika, hata kama wanamnaye leo, utafika huo muda. Sisi hatujasema huu ndo kamalizia hapa, na hata kama tukimalizia hapa, hasara ni ya kwetu, faida ni kwao. Si shahidi hajakamilisha ushahidi wake. Bahati mbaya mheshimiwa, nadhani betting nazo zinaleta athari kidogo. Tumeanza kubashiri akifa.
Nafikiri kwa
My brother, a fan of Manchester United, I asked him to withdraw that statement. It's unnecessary.
Mheshimiwa, naitoa samahani, naitoa mheshimiwa. Hii betting naomba nitoe kwanza, inaweza ikaleta athari nyingine.
Ah, sawa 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 sawa.
Hiyo betting naitoa, samahani, imekuja tu by the way.
Hiyo imeondolewa. Imeondolewa hiyo.
Yeah. Mheshimiwa, kaka yangu akabashiri kama shahidi akifa, mimi namuomba kwa Mungu asife shahidi. Yaani ile wengine najua wamekemea kwa dini yao, lakini na mimi nakemea kwa dini yangu.
Mimi nilikuwa nafikiri alikuwa na tania tu pengine au alikuwa na nini?
Okay, sawa sawa mheshimiwa. Lakini shahidi huyu hata akiahirishwa leo anaweza kuitwa wakati wote kwa kifungu hicho hicho cha kaka yetu Kibatala alichotuambia, tunaweza tukakitumia. Kwa hiyo ushahidi wake ukiahirishwa, tutaomba mahakama yako imrecall. Na mheshimiwa, mazingira ya kuahirisha tumeieleza. Shahidi huyu hakufanyia kielelezo kwenye uchunguzi, na ili hii kielelezo cha kielektroniki kitolewe, ni lazima iridhishwe mahakama kwamba hicho nani reliability yake, authenticity. Mheshimiwa, hivi vinathibitishwa na mashahidi mbalimbali, sio shahidi mmoja. Procedure itakwendaje? Ndio hii procedure ambayo upande wa jamhuri unakwenda nayo. Kwa hiyo hatuwezi tukamleta shahidi kabla hivi vingine havijathibitishwa, na hatuwezi kufunga ushahidi wa huyu kabla hajatuambia alichokuwa anakisema hapa, tukiamini kwa kukiona kama kitakuwa kimepokelewa. Kama hakijapokelewa, family life tutafunga na shahidi wetu, tuwaachie basi waendelee kumcross. Kwa hiyo mheshimiwa, sisi tunasema kwa busara ya mahakama kweli ina mamlaka ya kutumia utashi wake, basi iangalie kwa mazingira ambayo tumeionyesha mahakama, iangalie kwa kutupa haki ya kusikilizwa fully, tusikilizwe, lakini tusisikilizwe kwa kupangiwa. Yaani prosecution plan tunayo sisi, tusisikilizwe kwa kupangiwa. Na tunafanya hivyo kwa mujibu wa sheria. Ndio tunaelekeza mheshimiwa, kuna sheria hii, kuna sheria. Nimekwambia kuna 18 inataka nini ile electronic ipokelewe. Kuna 147 inaruhusu hiyo kutoa mazingira hayo. Kila kesi itaamuliwa kwa mazingira yake. Kwa kusema hayo, ndugu zangu, mimi naongea kwa kusema hayo mheshimiwa, tunamwombea tushahidi wetu asife, lakini tunaomba hilo ombi letu la kuahirisha ushahidi mpaka shahidi fulani au mashahidi fulani watoe ushahidi, mahakama yako itumie busara katika kuliamua.
Mheshimiwa.